Wewe dogo. Wewe njoo. Njoo mara moja.
Vipi basi?
Wewe ndo Kanjunju, si ndio?
Ya, ndo mimi.
Kwa hiyo mdogo wangu unajikuta bipari sana, si ndio? Au unajikuta una akili nyingi sana za kuchanganya watoto wa kike?
Sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Hujanielewa. Namzungumzia Milian.
Miriam?
Usijifanye kama hujui. Sawa, huu sio usiku wenye kiza kizito. Ni mchana kweupe, Milian namzungumzia.
Bado sijaelewa unazungumzia nini? Yaani Miriam kafanya nini?
Sikia. Naomba pumbavu unaoleta na Milian, naomba ufe kuanzia leo na kesho. Sitaki kuuona, na endapo nikiuona tuna mimi mtu mbaya sana. Sawa. Kama unajipitisha pitisha, kumbe unamvizia je ofisini umfuate, si ndio maana yake? Sasa mdogo wangu, usijikute una akili nyingi. Sawa? Mbio za sakafuni siku zote uishie ukingoni. Kuwa makini. Nadhani umenielewa. Yule ni mdogo wangu.
We Junju we. We Junju.
Hoya. Sawa mwenyewe.
Junju boy.
Inakuaje?
Niambie.
Kama kaa baridi.
Shwari. Freshi.
Dua mwanangu.
Mdogo wangu unafuga midoli tu. Fuga watoto ndani. Sio unafuga midoli tu.
Wewe. Ujue sisi siku zote ni asili za kizungu.
Ala. Ehe.
Ndio mambo yetu haya. Yaani kama wewe nikaa naye, nahisi niko na mwanangu.
Ndugu yangu ungezaliwa Ulaya sijui ingekuwaje.
Ingekuwaje tena?
Maana chumba kizima kingeenea na unajaza midoli tu.
Mimi ni midoli tu, angalia yote. Yaani mimi napenda kukaa kaa tu bila.
Eh.
Vipi ndugu yangu?
Ndo mambo yangu haya.
Mwenyewe naona nilivyoona ndo nikatabasamu kidogo nikajua ndo mambo yako haya.
Ah! Sawa sawa.
Vipi ndugu?
Eh. Ndo mambo yangu. Sasa inakuwaje nichukue hiki?
Mimi sina shida kwa sababu masuala mimi ya masuala ya historia waga sipendelei sana.
Nikufanye? Da, hiki lazima niondoke nacho hiki.
Usijali.
Maana nahisi kinanifaa.
Ila ndugu yangu bora umekuja.
Ehe.
Kwa sababu nina jambo moja linanisumbua sana.
Nini tena?
Huyu Kalama.
Kalama?
Kalama huyu kakake na Miriam mpenzi yangu.
Yaani kasikiliza kiumakini nikafikiri kitu cha maana.
Ndugu yangu ananichanganya sana huyu mtu. Yaani ananitibua kiasi kwamba anaivuruga sasa akili yangu. Ujue nikwambie kitu ndugu yangu.
Yeah.
Sio kila aliyeenda jela ana makosa. Na kama ana makosa usizanie mengine ya kukusudia, ila kuna muda hasira. Jamaa ananifuatilia kinoma yule.
Nikwambie kitu. Ni vyema zaidi ukadili na demu wako ukaachana na Kalama.
Sam, sikiza nikwambie. Mimi Kalama I swear nitakuja nimharibie. Nakwambia mwanangu, nitakuja tuharibiane.
Hapo kwenye kuharibu hapo, na kweli utaharibu kweli, na utajaribia kila kitu, maana hapo ndipo utajaribia katika upande wako.
Ila ndugu yangu nampenda sana mimi.
Kwa hilo hongera na kuombea, ila nadhani safari hii kutoka nyumbani lengo sio kitabu.
Hapo hapo. Nikajua tu ndugu yangu. Yaani nilivyoona tu tufunge safari, nikajua kwamba unazungumzia nini. Ndugu yangu muda. Ujue pale ofisini saizi niko peke yangu. Kwa natingwa na wewe mwenyewe ndio hivyo. Nikija mida ya jioni pene draft pale sikuoni.
Unajua muda wote unakuta niko nyumbani, afu na mambo yangu nini kama anadili sana story sana za miaka hiyo, ila ndo kama hivyo
So kesi ndugu yangu. Sijali.
hapo sasa. Na hiyo nyingine
Sam, tarehe hizi. Tarehe hizi ndugu yangu.
bwana Juju. Kwa hiyo lini?
Tufanye next week kwa sababu ukiangalia tarehe hizi na kwa sasa siko poa yani. Kwa hiyo next week kuna tarehe 2 hivi fresh.
Tena nikufuate.
Mimi najua hata jioni yenyewe tutaonana mimi na wewe. Kwa hiyo siku hizi nadhani sitakuwa na mambo mengi. Usiwaze juu ya hili.
Basi poa, haina noma basi.
Pamoja.
Kama vipi?
Sasa mimi sikutoi ndugu yangu, nimechoka kidogo yani.
Basi poa, haina noma juu.
Pamoja bwana.
Haya poa.
Mpe hai ndugu mdogo wako, si ndugu yako.
Nishafika hizo.
Poa pamoja. Haina noma.
Halo. Shio babu. Hatujambo kabisa. Sijui kwa upande wako wewe. Hapana mzee wangu, ni simu tu ilikuwa nimezima kwa muda kadhaa, lakini sikuwa na lengo la kukutafuta. Ya, mama aliniambia ndio. Ila ni mambo tu, sio mambo ya mjini hapa tena. Niambie babu. Mzigo. Emilian. Emilian. Emil. Ina maana usikii ninavyokuita au? Sijui unachofikiria. Naomba mzigo babu alioagiza unifikie.
Mzigo?
Yeah.
Ni kweli mzigo ulifika kweli. Lakini kwa bahati mbaya mzigo mmoja nilisahau nje. Na nilitoka kidogo kumsindikiza rafiki yangu. Niliporudi siku.
Huu mzigo umeambiwa unipatie mimi, umeuacha nje. Una maana gani?
Halafu yule mzee sasa hivi nikimwelekeza ataumiza kichwa. Kashazeeka yule. Usikute kuwa hamna hata kitu cha maana. Alafu kama ni mzigo, usikute ni kile kibegi chake. Sio kumnunulia chengine tu. Shida ni
Unapenda kurahisisha vitu sana mdogo wangu. Ila okay, anyway. Nitajua kufanya. Tuzungumze naye.
Jua nini mpenzi wangu?
Niambie.
Nafurahi sana kuwa na wewe.
Hata mimi.
Kweli. Na enjoy. Kuuliza kitu?
Niulize.
Ujue mimi na wewe ni miaka mingi sana tumeishi. Tupo tu yaani in short tunapendana. Mwenye wivu ajinyonge tu. Ila hivi ni nini unachofikiria mpaka sasa kuhusu mimi?
Nachofikiria.
Najua unamuogopa kakako. Sikia, ila mimi nina malengo na wewe. Na nina imani ipo siku mimi nitaleta barua kwenu.
Kweli?
Na nitatangaza nia ya kukuoa. Ha. Kupenda sana.
Nakupenda pia. Kwa utanioa?
Kweli sana. Kwani nahisi nikikuoa huenda hata zile purukushani za kakako nini kunikuta kuning'onga zitakata.
Na kweli. Na atakuita shemeji bila kupenda.
Kweli ete. Atakuwa anaona aibu ile la chini chini. Shemeji, shemeji. Eh?
Hapo hata sijui unamuogopeaga nini. Halina jambo lile.
Unajua nini? Simuogopi. Bali naheshimu mahusiano yetu.
Miriam. Ni mara ngapi nimekukataza kuhusu mpumbavu kumleta maeneo nyumbani? Eh? Ina maana mimi naona kama mjinga, si ndio? Naongea na wewe. Nimesema mara ngapi sitaki kuona mpumbavu hapa nyumbani, eh? Wewe sio msikivu wewe. Eh? Wewe kwa Doni, si ndio? Eh? Nishakukataza mara ngapi kuhusu kuja hapa nyumbani kwetu? Eh? Na kuza nishakukataza mara ngapi kuja hapa mdogo wangu wewe, eh? Nishakukataza mara ngapi? Zungumza, nishakukataza mara ngapi?
Na wewe ole wako usifike nyumbani sasa.
Nikwambie kitu mwanangu.
Nini mama?
Ugali wa mchana leo pika na dagaa.
Dagaa?
Eh.
Mwanawe, dagaa kazi gani?
Ha. Sasa unataka nini mwanangu?
Nyama.
Ha. Mwanangu kila siku nyama. Si tumekula jana hapa nyama jamani.
Kwani nyama unaichoka?
Ha? Ndio.
Dagaa mimi tumbo litaniuma.
Amna wala halikuumi. Dagaa kidogo. Hata kama na nyama lakini dagaa lazima. Eh.
Utakula wewe?
Haina shida, mimi nitakula tu dagaa. Dagaa kidogo, nyama kidogo. Eh? Aha, afadhali. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu wewe.
Ah, mama.
Eh?
Kuna tatizo?
Eh, kuna tatizo. Ina maana wewe kwa akili zako zote unakaa unamfuatilia mtoto wa kike. Ina maana gani?
Najua nikadhani kuna kitu gani unachotaka kunielezea, kumbe unataka kuzungumzia masuala ya Emilia.
Nakwambia hivi, wewe unaacha kufuatilia masuala yako unamfuatilia mtoto wa kike. Alafu ikusaidie nini? Eh? Ikusaidie nini nakuuliza? Ukitembea mitaani kote kwa mna lingine unaloweza ni kufuatilia mtoto wa kike. Wewe hujui kama ni dada yako? Ulijui hilo?
Yaani laiti mama ungefahamu ni kiasi gani ananiaibisha huko mtaani. Usingezungumza maneno kama hayo. Ukampa kichwa tu na ujinga kwa zidi kumjaza hapo. Ipo siku nitamuonyesha mimi.
Nimekwambia hivi, kuanzia leo ukome na kukomaa. Hebu liangalie kwanza. Huyu
Sio kwambia akapange, sio kwa mkubwa kwa banana banana ndani.
kwani uongo? Yaani leo ndio mwisho wake. Nataenda kupanga. Sio hapa kwangu. Ah.
Mzee Mpingo, kumbuka tulikupa mzigo upeleke wapi na umeufikisha wapi? Tambua mpaka sasa mzigo hujafika kwa mhusika. Adhabu kali itatolewa juu ya kijana wetu na familia nzima kwa ujumla. Mzee Mpingo, Mzee Mpingo.
Basi Miriam pale kashaisi kitu. Na wivu unaomjua alionao Miriam. Sema nini? Uendelee na safari, acha nifuatilie. Kwa sababu atakubali, atanielewa, acha nimkimbilie.
Ah, sawa.
Emilia! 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 Emilia mpenzi wangu. Emilia! Emilia! Emilia mpenzi wangu. Emilia!
Usitoke basi, hujaenjoy tu, bonyeza alama ya kengele au kiufupi subscribe basi. We nawe.